Leo Januari 25, 2019 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia huru aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando ambaye alikuwa akikabiliwa na mashtaka matano, manne yakiwa ni matumizi ya madaraka vibaya, lakini pia moja likiwa ni kutumia vibaya fedha ya serikali kwa zaidi ya shilingi milioni 800. Siku hii ya leo mbele ya hakimu mkazi Huruma Shaidi, upande wa mashtaka umeleta ushahidi wao ambao ulitupiliwa mbali kutokana na kukosa vigezo ambavyo vilihitajika, ikiwemo mikataba ambayo ilikuwa imeingiwa na kati ya mkurugenzi wa TBC kipindi hicho Tido Mhando na moja ya kampuni ya Channel 2. Ni kwamba hakukuwa na saini ya mwanasheria wa serikali, lakini pia hakukuwa na ushirikishwaji kwa bodi nzima ya shirika hilo. Kutokana na hali hiyo, hakimu Huruma Shaidi amemfutia mashtaka yote matano aliyokuwa yakimkabili Tido Mhando, na sasa Tido Mhando yuko huru kutokana na kile ambacho kilikuwa kikimkabili. Kumbuka tu kwamba kesi ya Tido Mhando ilianza kusikilizwa mapema Januari 26, 2018 na hii leo imefika tamati kwa kuachiwa huru. Tulikuwa hapa kukuletea kile ambacho kinatokea kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Hii ni Global TV Online, mimi ni Abdallah Nganzi, nyuma ya kamera ni Hilal Daud.
Arifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.